Nisikilize nikwambie, wako watu ambao mizimu ya kule kwao wanatamani damu yake. Wewe ungeisha jana, siku yako ya leo, lakini Mungu ameweka ulinzi. Nitakwambia kwa nini Mungu ameweka ulinzi baadaye. Wale watu waitafutao roho yako, akasemaje?
Na katika mikono yao unaowaogopa, naam,
Unajua kuna watu unaowaogopa eh? Si kuna watu unawaogopa. Ukiwa unasema Mungu wangu, hivi yule jamaa yule akiachiliwa itakuwa mbaya. Yule jamaa akipanda ngazi kidogo hali itakuwa ngumu. Jamani, nikikosa unga leo patakuwa pagumu. Kwa hiyo wale watu unaowaogopa, Mungu anasema natoa ulinzi, unabaki kwenye mikono yao. Watakufanya nini? Unajua kuna mtu anatamani akuminye, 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 lakini anashindwa kwa sababu anaogopa Mungu, kwa sababu anaogopa sheria. Ungeondoa hivi vitu, angeweza akakufanyia vibaya mno. Mwingine anamwogopa baba, anamwogopa mama yako, anaogopa ndugu. Sasa wanyamaze tu, maana ndugu atanivizia. Lakini wako watu ambao wanakusagia meno tunavyozungumza. Lakini kwa nini hawawezi? Mungu ameweka ulinzi katikati yako. Akasemaje?
Naam, katika mikono ya Nebukadreza
Katika mikono ya Nebukadreza akasemaje?
mfalme wa Babeli, na katika mikono ya Wakaldayo, nami nitakutupa nje, wewe na mama yako aliyekuzaa.
Ehe. Ehe. Wewe na mama yako aliyekuzaa. Biblia inazungumzia mama, maana mama ndio anayezaa. Mama, wewe na mama yako aliyekuzaa, na watupa nje na wafutilia mbali. Mungu, huu ugomvi mkubwa namna hii na Konia umesababishwa na nini? Nini umesababisha ugomvi mkubwa namna hii mpaka Mungu anamkataa Konia, hamtaki kumuona? Ikawaje Aristide?
Mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko.
Ehe. Nanyi mfie huko. Akasemaje?
Lakini nchi ile ambayo wanatamani kuirudia hawatairudia kamwe.
Ehe. Nakwambia Rombo hautafika.
Acha we.
Kwa hiyo wewe unataka kunieleza kwamba haujawahi kuona watu wametoka Rombo wako hapa mjini wanatamani kurudi Rombo kuendeki tena? Hujaiona? Kule kwetu wapo. Kule kwetu wako wa jamaa waliondoka kule Moshi wakaja huku mjini na mashamba yao yote wameuza. Wako wanatamani kurudi pale Moshi, wataenda kukaa wapi sasa? Wanaenda kukaa wapi? Sema ile nchi mnaitamani kuirudia. Alafu unajua kila siku zinavyoenda kwenye mikoa yetu ndio inapendeza eh? Mikoa yetu inapendeza. Hata ule mkoa wa Upareni ambao ulikuwa huwezi kukaa, kuna milima imepinda, lakini sasa hivi sayansi imetokea, wametengeneza miundombinu, ni pazuri, anatamani kurudi kwao. Sasa unaendaje? Sema ile nchi mnayetamani kuirudia. Unajua mtu asikudanganye uuze kwenu umalize. Mtu asikudanganye, maana agano la kwanza Mungu aliweka na wazee wako katika hiyo ardhi ulikozaliwa, na baraka ziko pale. Mtu asikudanganye. Ukiweza kuvunja madhabahu ya shetani iliyoko kwenye ardhi ulikozaliwa, ukiweza kuivunja ukaimaliza, ujue lango kuu limefunguliwa. Kwa sababu Biblia inaniagiza kwamba tuvunje mahali ambapo wanaabudu miungu yao. Vunjeni mahali pote walipokuwa wanaabudia miungu yao. Kuna miungu mingine lazima tukaivunje pale mahali ambapo walipokuwa wanaiabudia. Lazima. Sawa. Wengine wanasema eti ardhi ya Tanzania ni moja. Ni sawa. Ardhi ya Tanzania ni moja, lakini si kila mahali panajengwa madhabahu. Ukienda kule kwetu madhabahu inajengwa kwa mtoto wa mwisho na mtoto wa kwanza. Kwenda kwenye ardhi zingine hakuna madhabahu kabisa. Maana mkitaka kutambika lazima muende kwenye lile lango kubwa. Watu wengine kule kwetu wanafukua wazee waliokufa mpaka leo, wanatengeneza mahali wanaweka na wanapatengeneza vizuri mahali pa kuabudia. Ngoja nikwambie kitu kimoja, unaweza kunielewa. Siku moja nilikuwa nimeenda huduma Moshi. Sasa hiyo huduma ilikuwa lazima niende, na mimi nilikuwa nimechoka. Nikasema sasa nifanyaje? Ngoja nitafute dereva aweze kuniendesha. Kwa nikatafuta dereva, rafiki yangu, mzoefu wa magari mazuri, tukaenda naye. Sasa kule tulikoenda, tukaenda kuvunja madhabahu.
Madhabahu. Sasa kosa ambalo nilifanya ambalo nilijua baadaye sasa, kwa nini mashambulizi yanakuwa makali namna hii, mimi sikujua. Tumeenda tumefika kule, tumeanza huduma na tukafanya huduma, huduma ikaenda vizuri sana. Lakini na yeye akahudhuria ile huduma tunayofanya, naye akahudhuria, akakaa akisikiliza. Kwa hiyo wakati nawaongoza hawa sala ya kuvunja hizi madhabahu na namna ya kukana, kuvunja na kuangamiza, na yeye anavunja. Lakini familia tuliyokuwa tumeenda ni familia ambayo na yenyewe ilikuwa inaabudu hayo mavitu kwa ukaribu sana. Sasa kumbe jamaa niliye naye ambaye ni dereva, na yeye ana mpango mwaka huu muda sio mrefu aende afukue masalia ya mama yake ayaweke kwenye masalia ya baba yake ambaye tayari alishayafukua na wafanye mila kubwa. Sasa tumefanya huduma, tumefika katikati, nikaona jamaa amelala ghafla. Akasema dereva kama kachoka namna hii, kuna mahali tutaenda, mbona amechoka namna hii? Kwa hiyo tukakaa tukaondoka. Tulipoondoka nikapata mashambulizi makali kwa siku mbili. Wakati namuuliza Mungu, kwa nini napitia hii hali? Ananiambia kwa sababu wakati unaenda ulikuwa na madhabahu na wakati unarudi ulikuwa na madhabahu ya kishetani. Kanajiuliza hii madhabahu ilikuwaje? Kwa baadaye nikamuita yule bwana aliyekuwa naye, nikamwambia hebu nipe historia kidogo ya kwenu. Akaniambia sasa tunafanya mchango hapa, kesho kutwa nataka nikamfukue mama. Akasema wewe ndugu yangu, wewe ndugu. Sasa tunaenda mfukua. Kwa nikazungumza naye, akaniambia kitu mimi siwezi kueleweka, kuna walio juu, mimi siwezi kueleweka, mimi lazima nikafanye hiyo kazi. Ndio maana nikakwambia kwamba hivi kwenye maisha yako kuna watu ambao hawafai kuchangamana na wewe. Ukichangamana nao unapata mashambulizi kila saa. Maana shetani anamtumia yule kupambana na wewe. Natafuta, mbona hii roho inapambana na mimi hivi, imetokea wapi? Natafuta. Kwa nini? Kwa sababu tumeingia makubaliano na mtu ambaye ndani yake amebeba madhabahu. Na ukumbuke na yeye ana askari wake wanayemlinda. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu huwezi kukaa naye, huyu Konia amepigwa. Na ukweli ni kwamba kama kuna mtu anataka kufanikiwa kiuchumi, asikae karibu na Konia. Akikaa karibu na Konia, lazima biashara yake ife, lazima ndoa yake ife, lazima watoto wateseke, lazima uchumi wake uyumbe, lazima malango ya magonjwa yafunguliwe mtu akikaa na huyu Konia. Kwa hiyo lazima ujue nani uliye naye. Tumsifu Yesu Kristo. Anamaliziaje kusemaje mkuu? Malizia pale uone anasema.
Mstari wa 28.
Akasemaje?
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Je, Ni chombo ambacho hakifai jamani, akasemaje?
Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua?
Ikawaje tena sasa?
E nchi.
Mungu akaniambia sasa sikiliza, ardhi.
Nchi.
Pamoja, ngoja kwanza. Mungu ananiambia ardhi, pamoja na kusoma na kusema kwamba ni watu waliopondeka, ni watu wasiofaa, wasiopendeza. Okay, lakini mimi Mungu nimesema nina ugomvi na Konia. Kwa hiyo akaiita ardhi mara ya kwanza nchi.
Nchi.
Mara ya pili nchi.
Nchi.
Mara ya tatu nchi.
Lisikie neno la Bwana.
Wewe ardhi, sikiliza neno la Bwana.
Bwana asema hivi.
Bwana anasema hivi.
Andikeni habari za mtu huyu.
Andikeni habari za mtu huyu Kwamba hana watoto.
kwamba hana watoto.
Hata kama ana watoto, awe kama mtu asiye na watoto.
Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Kwamba mtu huyu Hatafanikiwa siku zake zote.
Maana hapana mtu katika uzao wake.
Maana hapana mtu katika uzao wake Atakayefanikiwa.
atakayefanikiwa. Akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Uzao wake. Konia ameitenda dhambi, ameabudu miungu mingine. Yeye kuabudu miungu mingine ameingiza kizazi chake chote kwenye mateso. Na hili ni agizo kali kabisa. Hakuna uzao wake atakayefanikiwa akiketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Biblia inaposema kiti, ukisikia kiti anazungumzia hapa duniani, Akizungumzia kiti anazungumzia habari ya mafanikio, anazungumzia habari ya baraka, anazungumzia habari ya kumiliki vitu, anazungumzia habari ya kumiliki vitu. Kwa anasema kiti, hakuna mtu atakayekalia tena hicho kiti, hakuna mtu atakayetawala, hakuna mtu atakuwa na uwezo hata wa kutengeneza pipi. Kishaona nchi yako inashindwa kutengeneza hata pipi, mjue mmeisha. Malango yamefunguliwa ya laana yameizunguka. Hakuna, yaani ujue hivi, hata una uwezo wa kusema ngoja nilime eka moja nipate gunia 5. Leo kuona kule kijijini unaweza ukashangaa. Kule kijijini ukienda, wakati watu wanaandaa mashamba, watu wengine wanaona kuandaa shamba ni kama mziki fulani, ni mateso fulani. Wao wako na mambo yao tu. Wakati mvua zimeanza kunyesha, watu wanaenda kuotesha, wao wamezunguka jiko. Sasa wakati wa mahindi ya kuchoma ndiye kila mtu unaona anainuka anasema na mimi nipe hapo mahindi mawili ya kuchoma hayo. Sasa kule kwetu kulikuwa kuna msemo mmoja ulikuwa ukiomba mahindi hivi, naomba mahindi mawili ya kuchoma, anakuambia hivi, nenda kamwambie baba yako na mama yako wakati radi ilivyokuwa inalia alikuwa anafanya nini? Wewe useme ulikuwa ni hatari. Na unakuja unaenda kumwambia mama, mama mkubwa amesema wakati guruduma jere ranku wei. Unaona mama amekuwa mweusi. Hebu chukua mfuko, nenda kule kwa mama mkubwa, mwambie akate mahindi ya kuchoma akupe. Alafu naenda na kutokana wanaheshimiana, lakini naye kinamuuma tu. Aenda kule anaangalia alivyoteseka kulima na kupambana kupalilia na nini, mahindi sasa yamekomaa, wewe unatuma. Wakati huo ulikuwa umelala, unaamka saa 4. Yaani wakati wa kulima mwanamke anaamka saa 4, mwanamke ni hatari sana, mrudishe kwao. Hata kama ndoa ivunjiki, mwambie pale namrudisha kwao, ndoa itabaki hivyo, lakini atakaa na hiyo ndoa kwao. Nauma sana. Anaamka saa 4. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa unaenda anakuambia hivi sawa, anakuangalia, anafanya mambo yake, anamwambia alafu ukienda nyumbani mwambie mama hivi, wakati radi ilivyokuwa inapiga kelele yeye alikuwa wapi? Maana radi inakukumbusha nenda kafanya nini eti? Kandae mashamba, mvua inakuja. Sasa huyu Konia amenyang'anywa uwezo wa kila namna, hata tawala. Wewe uliwahi kuona mwanamke anaolewa kwa bwana miaka 2 ana mtoto. Akienda hospitalini akipimwa, anaambiwa kizazi chake kiko correct. Kiko correct, kina shida. Lakini hamna kuzaa. Sema, Mungu wangu na Maria. Na wanaume wanaogopa kupima. Wanapataga pressure mara mbili. Anasema, Mungu, kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Nenda kapime, nenda kapime. Mwite mume wako apime. Nenda kamwambie mimi sinaga shida. Nenda kamwambie mimi sinaga shida. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani huyu mtu hapaswi kutawala. Nini kinachotokea? Kwenye ulimwengu wa roho inaonekana kama huyu mtu akizaa mtoto, atazaa mtoto mwenye hekima na maarifa, akili iliyo juu, na akija duniani kuna namna atafanya na baraka zitatokea kwenye huo ukoo. Kwa hiyo inazuiliwa tu mtoto asizaliwe. Inazuiliwa. Wewe nenda kwenye familia, kuna familia maskini kabisa, wamezaliwa watoto 4 5, lakini kanakuja kuzaliwa kamoja ambako kanapambana, kanabadilisha familia nyingine yoyote. Kametokea huko kama chachari, ako kanavunjaga laana na kinang'ataga laana na kinakanyagaga laana. Yaani unakuta katoto kamezaliwa tangu kakiwa mimba kwenye hilo tumbo, kanavunja vunja laana huko tumboni vibaya mno. Kakizaliwa tu mapepo yanakaa naye mbali. Mnakaa kwa muda mfupi mnashangaa huyu mtoto anageuka, anageuka, anaenda, anaenda, unakuta amebadilika. Anaanza kumjengea baba na mama, anajengea kaka na dada, anapatia pesa za biashara, mambo yanaenda, anabadilisha huo mtaa, unaonekana ni mtaa mwingine. Shetani anapambana sana na huyo mtoto. Ndio maana nasema hivi, kati ya wakati ya kuombea mtoto ni wakati akiwa mimba. Maana Yesu aliulizwa, Bwana, huyu mtu hakupanda konde njema kwenye hili shamba, mbona magugu yameota? Yesu akasema, usiku wakati tukiwa tumelala alikuja adui akapanda nini? Magugu. Ndio maana mnayaona.
Yanafanana sana na ngano. Yanafanana sana. Kwa bora tuache, maana gugu huwa halizaagi. Siku ya mavuno tutachukua magugu na ngano tutaweka wapi? Pembeni. Nisikilize, shetani huwa wavamia watoto wakiwa mimba na wanaanza kuwavisha vitu wakiwa mimba. Anazaliwa mtoto ambaye tayari alishapangiliwa tumboni. Shetani ameweka kitu chake huko tumboni. Ndiyo maana wakati wa kuwa mjamzito ni wakati wa kumwombea huyo mtoto. Umwambie ni mfalme ajaye kwa jina la Yesu. Wewe ni msomi ajaye kwa jina la Yesu. Hata milango ya kuzimu haitakushinda kwa jina la Yesu. Sio wakati wa kulewa. Wewe unanibishia nini? Unakataa nini? Na wakati Mungu alimwambia yule mama, akamwambia huyu Samsoni atakuwa mnaziri wangu. Atabeba mimba, atakuwa mnaziri. Alikuwa mnaziri tangu tumboni. Sio alizaliwa akapewa unaziri. Akiwa tumboni alipewa unaziri. Wewe unasema hivyo, unasema nini? Hakuna mtu aliyezaliwa akapewa kipawa. Watu walipewa vipawa wakiwa tumboni. Kuna watu wana nguvu za kichawi toka kwenye matumbo ya mama yao. Kanazaliwa katoto kadogo, kupiga jicho hivi unavimbiwa. Sasa hey, Mungu wangu wewe. Wewe unafikiri amepewa ile kwenye kukua ilikuja ikathibitishwa tu. Mama akamthibitisha, hii hapa ukipanda hivi unapaa. Hii ukifanya hivi, lakini hiyo tangu tumboni. Unasema Ibrahim, unasema nini? Sikiliza nikwambie. Yeremia, kwenye Yeremia 1 ile 4 na kuendelea, Mungu alimwambia Yeremia, kabla hujatungwa mimba nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Akiwa mimba. Kwenye mimba hapo pana mchezo mkubwa mno. Na ndio maana ukitaka kujifungua kwenye huduma za malango, usijifungue baada ya kuzaliwa. Jifungue wakati ukiwa mimba ya siku 1 mpaka 9. Anza kufanya huduma hapo ya kutosha. Mwambie Mungu, nikiwa na mimba ya siku 1, nikiwa na mimba ya mwezi mmoja, mimba ya miezi 3, yamkini mama yangu aliweka maagano, baba aliweka maagano, kuna majirani waliweka maagano, watu waliweka maagano, vunja mpaka mwezi wa 9. Mwambie Mungu, siku nazaliwa tu niliangukia kwenye mikono ya mkunga wa namna gani? Alikuwa mchawi, alikuwa na kujua, ni mtu anayetegemea nini? Ni mtu mwenye roho ya kifo na mauti. Mwambie Mungu, vunja kuanzia hapo uendelee mbele. Kuna maagano yaliwekwa ukiwa umu. Kuna vitu ulikabidhiwa. Konia ananyimwa hiyo haki, yeye na uzao wake. Sasa ninachokizungumzia hapa ndugu zangu, ninazungumzia habari ya ile lango. Siku ile Jumatano nikasema kwamba ili lango la mbinguni liweze kufunguliwa, kuna jambo unapaswa kulifanya. Kuna ufunguo. Na huu ufunguo nikauzungumzia na nikasema hizi funguo tunapaswa kuzitumia sisi. Funguo gani? Hizi funguo ziko katika Malaki sura ya 3 aya ile ya 10. Ngoja nikuonyeshe hiyo malango inafunguliwa namna gani, ambao wazee wetu walikoroga wakaharibu wakaondoka pale, lango hilo likafungwa mpaka leo, mpaka kesho. Kwa ili sisi tuingie hapo, lazima tulifungue tena hili lango, na lazima tulifungue kwa kujua kwamba wazee wetu walilifunga kwa makusudi na walijua. Anasemaje?
Malaki sura ya 3 aya ya 10.
Anasemaje?
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kuwe chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
muone kama sitafungulia madirisha ya mbinguni
na kuwamwagieni baraka
na kuwamwagieni baraka
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Angalia Mwanzo 4:7. Niliweka vizuri pale. Lango la kwanza ni zaka. Na ndio maana ugomvi wa Mungu na Farao ni kuwashikilia wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Mungu anataka watu wake watoke wakamtolea fungu la